Bila kupepesa macho, yani tuko na ile top 3 ya wasanii ambao mpaka sasa hivi katika fikra za Watanzania wengi kabisa wapo katika asilimia 70 ya kuamini kwamba hawa ni wapo katika kikundi cha Freemason, yani katika Masonic Group, yani 66, hii ni 666. Sasa nikianza pia na msanii nguli, lakini pia msanii ambaye kwa sasa hivi ni top 1, yani tukizingatia rekodi, ubora, lakini pia na ufanisi alionao katika kazi yake ya sanaa, yani katika mziki wake ambao anazidi kufanya, basi bila shaka tuko na Simba la Masimba Dangote. Huyu ni Diamond Platnumz ambaye for this time ni one of the most popular artists kwa Tanzania, East Africa, lakini pia na hata Afrika kwa ujumla, na ameweza kuvuka mpaka ile level ya kuingia international kabisa katika upande wa market ya kimziki, lakini naye pia ni miongoni mwa wale top 3 ambaye nikianza naye, lakini kwa msanii wa pili bila kumsahau pia ni kijana kutoka Mtwara, yani chama kinchanga, kama ulinchilimicha basi utanchilimua. Huyu naye ni Harmonize ambaye bila shaka kama ni nyayo atakuwa ameweza kuzichukua kwa bosi wake aliyemtengeneza mpaka kuweza kufikia katika level ambayo bila shaka anasema kwamba kwa msanii nambari 2 kwa Tanzania, lakini pia anazidi kwenda viral sana East Africa, basi bila shaka ni Harmonize. Lakini msanii wa tatu ambaye ni marehemu Steven Kanumba, huyu naye ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa miongoni mwa fikra za Watanzania wengi ambao wanaamini kabisa kwamba alikuwa ni Freemason, lakini he still alive, yani bado yuko hai na still bado yupo katika upande huo wa Masonic Group. Kwa hiyo ni issue ambayo nafikiri bila shaka iko wazi, lakini cha msingi ni kustay connected na sisi Hatuboi Media.